Habari hii inatokea mkoani Manyara. Ripoti ni mwandishi msomi ni Twakorumba Baba, zikimhusisha mbunge wa jimbo la Simanjiro mkoani Manyara, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, ikielezwa kwamba amenusurika kuuawa baada ya watu wasiojulikana kuliharibu gari lake kwa risasi mapema. Taarifa za uhakika kutokea Simanjiro zilizothibitishwa na mbunge huyo zinaeleza kwamba yeye pamoja na dereva wake wote wamenusurika baada ya gari lao kushambuliwa kwa risasi wakati wakiwa katika jimbo hilo wakitokea maeneo ya Kiteto. Baadhi ya mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo wameeleza kwamba walisikia milio ya risasi ikilishambulia gari hilo na washambuliaji kutokomea kusikojulikana. Aidha, mbunge huyo akizungumza na baadhi ya vyombo vya habari alieleza kwamba yeye hafahamu ni wakina nani waliomshambulia, maana baada ya kufanya uhalifu huo walitokomea kusikojulikana na kufanikiwa kuwaona kwa sura. Pia anaeleza kwamba hakuwa na ugomvi wowote ambao unaweza kupelekea yeye kuhisi ni watu gani waliomshambulia. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara bado halijatoa taarifa yoyote juu ya tukio hilo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.